Wa Ayoma Media, ni siku nyingine tena tunakutana nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu tuzungumze na mashabiki wa Young Africans ambao wamesafiri kutokea kule Gairo, ni Morogoro huko, kuja hapa Dar es Salaam kuitazama mechi yao ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni nusu fainali mkondo wa kwanza, wanakwenda kukutana na Marumo Gallants. Wao wamesafiri kwa ajili ya nusu fainali hii, pengine wametaka kuweka historia kwamba wamekuwa moja ya mashabiki ambao walishuhudia Young Africans ikicheza nusu fainali hapa Benjamin Mkapa, kama ambavyo wewe unatusikiliza kutokea hapa Benjamin Mkapa. Karibu tuzungumze naye, ana lipi la kutuambia. Braza, kwema?
Kwema, za kwako?
Safi, mzima.
Mimi mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Alianga.
Alianga.
Ya.
Alianga Morogoro. Sasa maana tuna Alianga wa Dar hapa.
Wa Morogoro, Morogoro Gairo.
Alianga, pole na safari kwanza na hongera kwa kufika Dar es Salaam.
Nashukuru sana, nashukuru kwa kufika hapa maana tumekuja kuangalia timu yetu ambayo imetinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo tumekuja kuisupport timu yetu ili tuweze kupata matokeo mazuri yatatusaidia tuingie katika hatua ya fainali.
Umesafiri kutoka Morogoro, bila shaka umetumia gharama zako, umejipambanua, kuna tiketi, kuna kila kitu. Unaamini kuna ushindi siku ya leo na kiingilio chako na pesa yako haitakwenda bure?
Kwanza kabisa naiamini Young Africans tumejipanga vizuri kwa sababu tuna malengo, tunacheza kwa malengo. Malengo yetu ni kufika katika hatua ya fainali na Mungu akitusaidia tuchukue kombe la CAF Confederation Cup. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutashinda mchezo wa leo na maana tuko nyumbani. Tutatumia uwanja wa nyumbani vizuri ili tushinde, tuondoke na matokeo.
Yanga mnajiamini sana bana, yaani mnajiamini hata unavyoongea unaonekana kabisa una confidence ya kutosha.
Ya, kujiamini lazima kwa sababu kwanza kabisa huu ni mchezo wa CAF Confederation Cup hatua ya nusu fainali. Yaani manake hii ni historia kubwa kwa nchi ya Tanzania. Yaani licha ya hiyo tupo katika mashindano yote ambayo tunashiriki. Amini ligi kuu ya NBC tuko vizuri, tunaongoza na Azam Sports Federation, manake tupo katika hatua ya nusu.
Finali.
Kwa hiyo kila sehemu sisi tupo. Kwa hiyo lazima tujiamini. Lazima tujiamini.
Kwa hiyo lolote Yanga nyie kwenu burudani tu.
Yaani sisi burudani na tunategemea kila mashindano ambayo tunashiriki sisi tuchukue ubingwa. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kuchukua ubingwa kwa sababu tuna uwekezaji mzuri na timu iko vizuri pia.
Marumo ni wapinzani ambao hawako vizuri kwenye ligi yao, ni kwamba ni timu ambayo iko nafasi ya 14. Nyie leo mnaona mkiingia kama watu ambao mnaimudu au mtaingia pia kwa kuheshimu?
Tunaingia kwa kuheshimu kwa sababu ni wapinzani ambao nao wapo katika hatua ya nusu. Lazima muheshimu mpinzani kwa sababu hii ni michuano mikubwa ambayo kila mtu amepambana mpaka kufika katika hatua hii. Ukimwangalia Marumo amemtoa Pyramids ambaye ni mzoefu katika michuano ya CAF. Kwa hiyo lazima muheshimu mpinzani, japo tupo nyumbani lakini lazima tumheshimu mpinzani, lakini tutapambana, lazima tuondoke na ushindi katika mchezo wa leo.
Wapinzani wanazungumza nini huko Morogoro kuhusiana na nyie kuwa kwenye nusu fainali michuano hii ya kimataifa? Tunafahamu wao wameshaondoshwa.
Kijumla mpinzani lazima awe na roho mbaya, hawezi kuombea mazuri.
Mpinzani ana nini?
Ana roho mbaya. Lazima hawezi kuombea mazuri kwa sababu yeye akiangalia kila sehemu hayupo. Yaani yeye ni mtu wa kushiriki alafu mwisho wa siku anatoka. Kwa hiyo hawezi kuombea mazuri hata kama sote wote ni Watanzania, lakini maombi yake sisi anaombea tutoke kama yeye alivyotoka. Lakini Mungu yupo pamoja nasi na mimi tutashinda mchezo wa leo. Japo watu wenzetu wanatuombea mabaya, lakini naamini kama taifa tutapeperusha bendera ya Tanzania na bendera ya Young Africans. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunaamini tunashinda mchezo wa leo.
Mlikuwa mkiwatamani hawa watani kwenye FA lakini wao wameishia njiani. Kweli nyie mmeumia?
Binafsi nimeumia kwa sababu kiangalia mechi ambazo Young Africans anaekewa kombe akiwa uwanjani, manake la finali tuna asilimia nyingi huwa tunashinda. Ukiangalia hata katika ngao za jamii ambayo tumechukua misimu miwili tulichukua kwa Simba huyo huyo. Kwa hiyo sisi tunacheza vizuri tunapoona kombe liko uwanjani, hatuwezi tukaliacha. Kwa hiyo wao waliona hilo swala kwamba tulikutana na jamaa tutakuja kuaibika, ndio maana akaona wale nyoya mapema.
Wao wamekula nyoya wao.
Ya, amekimbia maana wangekutana na moto mzito, ndio maana amekimbia.
Imani yenu ni kubwa sana kwenye mchezo wa leo. Unaamini mkianza vizuri hapa kule South Africa mnafunga tu hesabu na kutinga fainali?
Ya, malengo ni kumaliza mchezo wa fainali siku ya leo kwa sababu tuna dakika 180, lakini dakika 90 za kwanza tunategemea tuzimalize leo. Tukienda kule tunacheza tu kukamilisha ratiba, lakini mchezo wetu tunataka tumalize leo katika uwanja wa nyumbani.
Yanga chini ya Profesa Nasreddine Nabi, unaamini leo lolote linaweza kutokea?
Ya, binafsi namwamini kocha Nasreddine Nabi kwa sababu ametufikisha hatua hii, hatua ambayo kwa taifa ni hatua mpya, yani ni hatua mpya. Kwa hiyo namwamini kocha, lakini pia nakiamini kikosi chetu, naamini wawekezaji ambao wamewekeza katika klabu yetu, naamini tutashinda mchezo wa leo.
Fiston Mayele anaongoza Kwenye ligi kuu soka Tanzania bara magoli yake 16, lakini huko kwenye CAF Confederation ana magoli 5. Mnakutana na Chivaviro ambaye naye ana magoli mengi kwa upande wa Marumo Gallants. Leo vipi Mayele, mtetemo upo?
Mayele ni striker ambaye ana uwezo mkubwa. Ukiangalia katika michuano ambayo anashiriki yote ni kinara ambaye anaongoza, ukianzia NBC na pia katika michuano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo ni striker ambaye anapambana na striker mzuri, lakini pia uzuri wake umekutana na timu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo Fiston Mayele ni striker ambaye tunamtegemea na tunaamini leo atafunga goli.
Leo naamini atafunga
Yeah, atafunga goli kwa sababu ndo kazi yake uwanjani. Yeye sio beki kwamba alinde magoli asifungwe, no. Yeye kazi yake ni striker, ni mfungaji. Kwa hiyo naamini atashinda.
na kutetema kupo.
Yeah, kutetema kupo. Wananchi lazima tuteteme, taifa lazima liteteme.
Eh?
Yeah, iko hivyo.
Kwani mkitetema wananchi lazima na taifa liteteme?
Iko hivyo kwa sababu leo tunawakilisha taifa kiujumla, kwa sababu huu ni mchezo ambao kwenye michuano ya CAF, amini Young Africans ndio tunashiriki sisi peke yetu. Kwa hiyo lazima tunapeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia bendera ya Young Africans.
Amna ngapi leo Marumo anakufa hapa Benjamin Mkapa?
Hamna, leo goli 3, ndio malengo yetu, goli 3.
Goli 3.
Yeah, goli 3.
Mayele ndani.
Mayele ndani goli 2 na Kennedy Musonda lazima aweke goli 1.
Kwa Musonda na Mayele lazima watimize magoli.
Ya, ndo kazi zao uwanjani. Wao ni mastriker. Sasa kazi ya striker ni kufunga. Yaani striker kazi yake ni kufunga. Kwa hiyo lazima afunge.
Stephane Aziz Ki mchezaji bora kwenye ligi ya NBC mwezi Aprili. Mashabiki, kuna muda, kuna kipindi maneno yalikuwa yanazungumzwa mengi sana, lakini mwamba huyo
Yeah, Stephane Aziz Ki ni professional player, ni mtu ambaye ana uwezo binafsi na mchezaji mkubwa. Kwa hiyo huwa anaamua mechi. Ukiangalia kuna mechi ambazo ameziamua yeye binafsi. Ni kiungo ambaye kwanza anafunga, kwa sababu ukiangalia katika NBC ana goli 9. Kiungo mwenye goli 9 yani takwimu zake ni nzuri. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini pia sio Stefano peke yake. Klabu ya Young Africans ni timu nzuri kiujumla. Yeah.
jivunia.
Najivunia yani uwekezaji ambao wamewekeza, I mean haya na GSM wanatusaidia sisi kufika katika michuano hii, kwa sababu timu kama unakuwa hujawekeza maanake inakuwa mtihani kidogo katika kusonga mbele. Kwa hiyo uongozi umekaa vizuri na wawekezaji pia wameweka mzigo mzuri ambao wachezaji, mashabiki wanamotisha kushinda katika kila mechi.
Historia hii ambayo mnakwenda kuiweka leo hapa Benjamin Mkapa, kuna taarifa nilizipata kwamba ndio nusu fainali inachezwa mara ya kwanza hapa tangu uwanja uanze kuzinduliwa. Yani pengine kwa nini umejisikia faraja kuja nawe kuwa mtu ambaye unakuja kushuhudia klabu yako?
Kiujumla hii ni historia kubwa, ni historia ambayo Afrika Mashariki inaitazama. Kwa hiyo mimi kama mdau wa soka, mdau wa Young Africans na mwanachama na ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lazima nije ni support timu yangu kwa sababu huu ni mchezo mkubwa. Licha na huu mchezo mkubwa, mimi na support timu yangu katika kila mchezo. Lakini huu mchezo umekuwa ni mkubwa zaidi, manake ni lazima nije ni support timu yangu.
Kwa hiyo FA fainali utacheza pia?
Ya, kwa kudra za Mwenyezi Mungu naamini tutacheza kwa sababu tumejipanga na tuko kijumla tuko vizuri, lazima tutacheza fainali.
Lazima mtacheza.
Lazima, lazima.
Mnafahamu Azam wameshatangulia huko.
Na Azamu ni ametangulia katika michuano ya Azam Sports Federation Cup katika hatua fainali, lakini Azamu ukiangalia akikutanaga na Yanga, Azamu bado yani Azamu kujipima na Yanga bado sana. Kwa hiyo tunaamini tunachukua kombe la FA na imani tutachukua kombe la CAF Confederation Cup na kombe la ligi kuu 98% tunachukua.
Nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.